Kuelekea kilele cha mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia nchini Dr. Amos Nungu ameeleza namna walivyojipanga katika kusimamia mashindano hayo mwaka huu.
Maandalizi sasa hivi tupo kwenye hatua ya kufanya mchujo, ikizingatiwa kwamba tulifungua maombi tokea mwezi wa 11 na tukafunga tarehe 15 mwezi wa pili. Tulipata takribani waombaji walikuwa 714 hivi. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mchujo saa hizi ili kusudi kufikia tarehe 5 tuwe tumeshapata watu 10 kwenye kila kundi. Ikumbuke kwamba haya mashindano tuna makundi 7. Makundi 7 hayo yanaanzia shule ya msingi, sekondari kwenda mpaka vyuo vikuu. Lakini pia maandalizi yakoje? Mashindano haya tunafanya kwa kuratibiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa ndani yake kila kundi lina taasisi ambayo inasimamia. Vyuo vikuu na taasisi za utafiti na maendeleo COSTECH ndio wanasimamia. Lakini tukija kwamba shule za msingi na sekondari inasimamia wizara yenyewe kushirikiana na TAMISEMI, kwa sababu hizi shule za msingi na sekondari ziko chini ya TAMISEMI kule, kwa wanasimamia. Tukija hawa wabunifu wanatoka hizi shule ziko, vyuo viko chini ya VETA. Kwa VETA ndo wanasimamia, mamlaka ya VETA. Lakini zile waliko chini ya NACTE, pia NACTE ndo inasimamia kuwapata hao 10. Kwa ukiangalia, lakini pia bado kuna wale ambao wanatoka sekta isiyo rasmi, grassroots innovators. Kwa na wenyewe pia VETA inatusaidia kuwasimamia kuwapata wale, kushirikiana na TAMISEMI pia. Kwa mashindano maandalizi mazuri sana kwa kweli.
Aidha, Dr. Nungu amebainisha umuhimu wa mashindano hayo kwa Watanzania ikiwa ni pamoja na kuibua na kuendeleza wabunifu pamoja na ujasiriamali nchini.
Na ukiangalia mashindano haya msingi wake ni ule mwongozo wa kitaifa wa kuibua na kuendeleza wabunifu, wagunduzi na wale wajasiriamali. Sasa huo ndio umuhimu wake, kwa tunawaibua, tunawaendeleza. Sasa kwa muktadha huo lazima kuna wadau mbalimbali katikati hapo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kama nilivyosema kwamba wizara yenyewe, Wizara ya Elimu, wizara mama, lakini chini yake pia hizi taasisi ziko chini ya wizara, kwa mfano COSTECH wenyewe au VETA kama mamlaka, NACTE kama mamlaka. Lakini pia tumefanya kazi na TAMISEMI, kwa sababu TAMISEMI kwa maana mbili, kwa maana hizi shule za msingi na sekondari, lakini pia hawa wabunifu kutoka ambao sekta isiyo rasmi, kwa tunafanya kazi kwa karibu sana. Pia ofisi ya Waziri Mkuu, sababu wanahusika na masuala ya kazi na ajira na vijana. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tunataka tuweke mfumo ambao wa kuweza kuibua, kutambua na kuendeleza hizo bunifu zote hapa nchini. Kwa hiyo kwa miaka miwili tumejifunza sana. Tunategemea kwa mwaka huu pia Mheshimiwa Waziri Mkuu alikubali kuwa mgeni rasmi. Hiyo pia ni kuweka msisitizo huo.
Katika hatua nyingine, Dr. Nungu ametoa wito kwa Watanzania kushiriki kwa wingi sambamba na kutoa fursa kwa wasio washiriki kuonesha ubunifu wao siku hiyo.
Waweze kushiriki kwa wingi kwa sababu kuja kuona bunifu zilizopo, lakini pia tumetoa nafasi ya watu kuja kuonyesha bunifu zao, hata ambao sio washiriki, lakini kuna nafasi, kuna tents za kuja kuonyesha. Kwa hiyo waje kuonyesha, lakini pia wengine waje kuona.
Mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Victor Ford Mwakabungu, Mlimani TV.